Alikuwa akishonewa nguo na wazee wa Kiislamu. Nyerere alikuwa analindwa na Waislamu. Nyinyi mmesahau. Iweje leo Waislamu tuwe mstari wa mbele kwenye kuibomoa nchi yetu? Tunaweza tukawa tunakosea, lakini hatuwezi kufikia kiwango cha kuibomoa nchi yetu. Na sisi Waislamu, sisi wazee wetu ndio waliopambana. Kuna watu walivuja jasho mpaka leo unaiona nchi ipo katika hali hii. Kuna watu walisacrifice maisha yao, kuna watu walisacrifice mali zao wakatoa ili watu waweze kuipigania nchi hii iweze kufika hapa leo ilipokuwepo. Tusiwe ni watu wenye kushikiwa akili na kuweza kuingia barabarani kwenda kuharibu amani ya nchi hii. Sio sawa. Tusiwe watu wa kwanza kuiharibu nchi yetu, tumeijenga kwa gharama kubwa. Juzi tumeona vijana wanaingia kwenye majumba ya watu, wanawakata watu vidole waliokwenda kupiga kura. Nchi hii haikufikia kwenye kiwango iko bado. Kuna mtu kachukua mkopo wake wa milioni 100 benki, kafungua biashara. Wewe unakwenda kuvunja duka lake, unakwenda kuiba. Haya, haki yako na haki ya yule, mbona unamnyang'anya yule haki yake? Uone kama unamnyang'anya yule haki yake, unapigania haki wa duka la mtu. Wakazi wa Kimara wanalalamika kwamba magari hakuna, watembea kwa mguu. Kinachoendelea Libya leo kila mmoja anajua hapa. Walibya wanakimbia nchi yao wanakwenda kuishi ukimbizini. Yaani vijana takriban milioni 40 mnashikiwa akili na binti mmoja anatembea uchi huko Marekani. Wewe kijana wa Kiislamu kweli una akili timamu? Ni makubwa tofauti na watu wanavyoona nje. Watu wana mipango ovu na mibaya kwa ajili ya nchi yetu.